Jaliwa kama una miaka 40, sema una miaka 40 proudly.
IQRA FM, hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, sasa mimi nasema huyu mwanamke kwa kweli alifanya makosa kudanganya, kwa sababu tayari yeye aliingia kwenye ndoa na urongo, hakufanya jambo la busara.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini kwa vile sasa ishatokea, huyu mwanamume amuulize
Naam.
Mhm.
explanation, pengine analo, labda atamuexplainia kwa nini alidanganya, amuulize, alafu ataona yeye mwenyewe atapima maji na unga uzito, kama labda hiyo explanation yake pengine ina maana atajua, lakini yani amuulize tu sababu, kae naye chini amuulize, amwambie kwa nini aliweza kudanganya jambo kama hili.
Naam. Mhm. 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 Okay.
Shukran.
Asante sana, shukran. Mkalishe mke wake chini, amuulize ni kwa nini ulidanganya miaka. Inawezekana kuwa anaweza kutoa sababu ambazo zinaweza zikamridhisha yule mume akasamehewa.
Lakini kuna sababu za kuridhisha yule mume. Sababu gani?
Aweza kutoa sababu Madina, maanake unajua society inapenda sana kujaji wanawake. Wakati mwingine inabidi umedanganya ndo upate kile ambacho unataka.
Hebu tumsikize shabiki. Jamani, Mungu atusamehe, kudanganya ni madhambi jamani.
IQRA FM, hello. Naam, karibu sana. Nazungumza na nani?
Nazungumza na Benson kutoka Runda.
Naam, Benson.
Na nataka kuchangia
Mhm.
ya huyu jamaa, huyu kakangu asiangalie kosa, kwa sababu kosa tayari ishakosekana.
Mm. Mhm.
Angalie sasa suluhisho
Mhm.
ya wakae
Mm.
kama huyu mwanadada kama hana mzazi wa kuzaa,
Mm.
ya anaweza kuwa anawajadiliana kama ni mke mwingine, lakini jamaa kama anataka watoto ndio ya jambo yangu ni hiyo.
Mhm. Okay. Shukran.
Ningependa nimuulize, anadhani mbona wanawake wanadanganya miaka?
Mhm.
Hebu tuelezane, unadhani ni kwa nini?
Mhm.
Samira,
Unadhani ni kwa nini?
mwanamke anadanganya miaka. Yaani mbona wanawake, yani tunajilimbikiza mambo ya kujionyesha watu fulani ilhali sisi ni halisia ni watu fulani.
Mhm. Nani anataka kuzeeka? Madina, nani anataka kuzeeka?
Mimi naomba Mwenyezi Mungu anijalie umri mrefu wa heri, nione wajukuu vitukuu neema. Unajua mimi nafurahia nini? Naona zile nywele nyeupe.
Mm.
Mimi sizipaki dai.
Mm.
Ni neema.
Kwa hiyo wewe ni
Wangapi wamekufa ukiwa miaka 10, miaka 5 jamani?
Mhm.
Umejaliwa miaka 40 alafu unaficha. Hao huna shukrani wewe.
Basi wewe ni mwanamke wa kwanza nimesikia una
Mimi sifichi miaka, mnajua mimi ni vile tu hewani watashangaa na sitaki washangae.
IQRA FM, hello.
Halo, salamu alaikum Samira na Madina.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nasema hivi, kwa nini alikuwa yeye anachunguza hivyo?
Eh.
Msichana ni maskini, akidanganya labda amekaa sana.
Eh.
Sasa ashtiri. Hata Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ameoa Khadija kama iko miaka mingi sana, na
Mm. Eh.
Lakini hakudanganya.
amezalia watoto, angoja watoto wanatoka kutoka Mungu.
Kweli.
Mungu kile ameandikia atakosa, hata kama ni mbili ama moja, kile Allah ameandikia kutoka utumbo ya mamake atapata tu.
Mm. Mm. Kweli.
Lakini vijana wetu wasichana wamekuwa wengi, anataka watu ya kustiri, hata akidanganyana achukue, anaweza oa mwingine, anaweza ongeza kama Allah amempatia mali, anaweza ongeza bibi mwingine mdogo kama anataka, na huyo mwingine akae astirike.
Ah. Achukue tu. Mm. Eh. Ndio. Mm. Ndio.
Asalamu alaikum ya Hadija.
Ni sawa kudanganya mami? Muulize, ni sawa kudanganya? Unajua hiyo ndio swali nauliza. Je, ni sawa tudanganye? Kwa mfano Samira, ingekuwa ni kazi.
Madina,
Wanataka mtu kuanzia miaka 20 hadi 25, alafu danganyane wewe ni 20 ilhali documents siku moja zitadhihirisha kuwa wewe una miaka 20, si utapoteza kazi.
Madina, kuna situations ambazo inataka urongo ndo upate kitu ambacho unataka na inaruhusiwa pia.
Mbona tudanganye? Astaghfirullah. Uongo. Hapana. Sasa si uongo huo. Labda uongo ambao maneno matamu matamu, kusifu mtu, yani umfanye ahisi.
Kivipi?
Kwa mfano vile waume wanasifia wake zao, wanamwambia una macho kama ya sijui ya nini, na ni uongo.
Na ni uongo.
Uongo huo unakubalika, lakini uongo unajua kudanganya miaka wewe. Huyu mwanamume alimuoa kisa na maana ni mtoto mdogo mdogo.
Mm. Lakini ni kama tu venye huyu mama yetu ametuambia, kama huyu mama yetu ametuambia labda
Mwambie tu ukweli. Mimi nadhani kutojiamini yani.
amekaa sana hajapata mtu wa kumuoa, pengine akisema miaka yake real Hakuna mwanamume ambaye atakubali kumuoa. Kwa hivyo inabidi katika situation kama ile udanganye Madina.
Samira, mbona udanganye ujiingize katika mtihani mzito zaidi kuliko vile ungekaa kivyako? Sasa kwa mfano hapo talaka.
Ah, talaka kwa kesi kama hii Madina haiwezekani.
Samira, mbona umenidanganya? Mbona umenidanganya?
Iqra FM, hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana dada yetu Fatuma.
Nashukuru dada zangu, vipi mnaendelea?
Sote wazima alhamdulillah.
Tunashukuru.
Inshallah, kwanza nawapongeza kipindi, mashallah, hivi vipindi viko na faida kwa wenye kuuliza na nafikiri inawasaidia.
Mm. Naam.
Naam, shukran.
Mhm.
Mwenyezi Mungu awalipe kwa ajili mnajenga ndoa za watu, si ndio?
Naam.
Amin, shukran.
Biidhnillahi karim. So kwanza yeye asifanye haraka kuchukua uamuzi, afanye subra,
Mhm. Mhm. Mhm.
alafu Mwenyezi Mungu ataleta rehema yake kwa ajili pia huyo mwingine alikuwa na uwezo wa kumpa watoto, ati huyu hataweza kumpa watoto, uleta na Mwenyezi Mungu, sio anatokana na Mwenyezi Mungu, na kwa ajili ya pia huyo umri ni 40.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm.
Sasa kila tu hiyo udanganyifu na uongo mbele ya Mwenyezi Mungu pia ni mbaya sana sana,
Mhm.
Mhm.
inachukiza.
Mhm.
Na uaminifu kwa hiyo ndoa itapungua, lakini yeye afanye subra na huyo mke aombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu na pia kwa mume wake, na inshallah wajenge hiyo ndoa, wasivunje.
Mhm. Mhm.
Watoto atakuja kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Huyu kaka pia afanye subra, ndio hivyo tu, Mwenyezi Mungu
Mhm.
Dada yetu Fatuma.
ataleta. Na Khadija radhiallahu anha pia Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwaka 40, na mwaka kweli ni neema vile unasema,
Mhm.
Mhm.
kuna haja ya kuificha.
Mhm.
Na kama ni huyo mume aungekosa mwenye atakuchukua na mwaka yako, na kwanza siku hizi huyo ndio machua, ndio watu wanapenda wanawake wakubwa,
Mm.
Mhm.
asivunjike moyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu yuko na wao, Mwenyezi Mungu awasahalishie ndoa yao isivunjike.
Lakini dada Fatuma, nauliza mbona siku hizi mabinti wana hiyo tabia ya kudanganya miaka?
Wanafikiria wanaume wanapenda wanawake wadogo peke yake, na ile hali hata ukiwa mwaka 60 wewe kama Mungu anakufungulia mtu akosa kukupenda.
Mm.
Mhm.
Unategemea na vile wewe mwenyewe unatreat mwanako. So hiyo story ya sasa nini hii mwaka mwaka ni baraka, hufai kuficha, kudanganya ni mbaya sana sana, ni
Mhm.
Mm.
dhambi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atusamehe na msamehe yeye.
Amen.
Mhm.
Shukran, wacha nipe wengine nafasi.
Shukran.
Jazakumullahu khairan.
Asante sana.
Shukran, Mungu atusamehe kweli, Mungu atusamehe sote na azidi kutuongoza sote katika njia iliyonyooka. Hakuna haja udanganyi. Yaani hebu sema ukweli.
Naam.
Na ukweli utakuletea heri zaidi kuliko ule uongo ambao utakuletea furaha ya siku mbili alafu siku ya tatu.
Naam. Mhm.
IQRA FM, hello.
IQRA FM, hello.
Hello Samir, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Voice of Iqra.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana ndugu yetu bin Juma, natumai uko salama kabisa.
Naam, alhamdulillah, nashukuru. Na nyie huko
Mhm.
Karibu, tuko salama.
na Madina?
Mimi mzima, waziri mkuu, sote wazima. Mada tata tu hapa, tunahitaji nasaha yako.
Mashaallah, mashaallah, khair wala alhamdulillah.
Mhm.
Naam.
Kwanza tunafurahi kwa ndugu yetu Gaddafi, mabruk alaikum.
Mhm.
Mashallah, Mwenyezi Mungu amehifadhi nyumba yake,
Mhm. Mhm.
Amin.
Amin.
aijaze nuru, awape kizazi chema
Amin. Amin.
Amin.
Amin.
chenye manufaa sote.
Mhm.
Amin.
Alafu kitu kingine,
Mhm.
Mhm.
kwanza hakuna kitu kibaya katika Uislamu na waumini kama kusema urongo.
Mhm.
Kusema urongo ni kitu kimoja kibaya sana.
Mhm.
Si jambo zuri, shafahamu.
Mhm. Ndio.
Lakini hapa makosa yashatokea,
Mhm. Mhm.
na ni kama vile dada zetu wametoka kuzungumza hapo, mashallah, alhamdulillah, wengi wanasema subra, mashallah.
Mhm.
Yule dada yetu mwingine namuunga mkono sana, mashallah, anasema kwanza kukaa chini na mke wake aweze kufahamu kwa sababu gani alimwambia hivyo, ushafahamu.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini kitu kikubwa kiko hapa, huyu mume mashallah alipomuoa huyu mke na kutarajia yale yale miaka ambayo mke alikuwako, kwanza huoni, kwanza ni ku congratulate sana huyu mtoto wa kike, kwa sababu ukiweka mtu kuamini na mwili wako ujiweke katika njia hiyo iliyo mtu kuamini kuwa huyu ni miaka hii, haoni bwana, huyu ni mtu amejihifadhi sana
Mhm. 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 Mm,
Mhm.
na anajionyesha kuwa mashallah, alhamdulillah, kwa sababu Akisema alikuwa miaka 40, akasema yeye alikuwa na miaka 28, sio?
kweli. Mm. Mm.
Sasa na 30, eh?
30.
Mhm.
Mhm.
Sasa ukiwaweka kwa walikaa katika ndoa kwa miaka 6 ama
Miwili. Mm. Miwili.
miaka 2, kwa hivyo sasa hivi kwa miaka 42.
Ehe. Ehe.
Eh? Sasa miaka 42 huyu kijana hajamwangalia tu huyu mke akajua kweli hapa kuna vitu vinaweza kukujulisha tu hii umuri na mwili wa huyu mwanamke na alivyo na kila kitu, takuonyesha tu hapa miaka kidogo yamesonga, sio?
Mm. Ndio.
Lakini mume mashallah mpaka sasa hivi yeye mpaka akaenda kugundua huko kwa nini Madina ametuambia Huduma Center.
Aha. Aha.
Hii ni kumaanisha kwanza kitu moja, wallahi mume bado anampenda mke wake, kwa sababu kama sio hiyo ID kutoka, wangeishi miaka mingi sana pamoja, sio?
Mhm. Mhm. Mm. Kwa kweli.
Eh?
Mm.
Na bila yeye kutaka kujua. Kwa hivyo anaonyesha kwa yeye ashampenda alivyo mke wake, anamfurahia alivyo, lakini kitu kimeibuka tu ni uongo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hii ni kitu ambayo watu wanaweza kukaa chini wakaweza kuzungumza, wakaweza kuelewana.
Mhm.
Na sababu ya siku hizi watoto wa kike kusema miaka yao saa zingine ni midogo,
Naam. Mm.
unajua mara nyingi ni nafikiria ni mjini, lakini tukirudi huku mashambani, tukirudi katika eneo ambazo watu wametoka, utakuta watoto wa kike wanaolewa katika miaka midogo sana.
Mm. Mm.
Mhm.
Mhm.
Akishafika tu miaka 22, yule mtoto ashatafutiwa mume, na kama hajatafutiwa mume, kuna mahali ambapo mashallah, alhamdulillah, nyumba itakuja kuposa.
Mm. Mhm. Mhm.
Huko mjini ndio watoto wa kike sana
Mm.
wamechanganyikiwa na mambo mengi, yaani bila kujijua nini, age inasonga na kujua kwa pia time it's faster, unaona.
Mhm. Ndio. Mm. Ndio. Mhm.
Sasa ndio anakuta yani, subhanallah, mimi mpaka sasa hivi sasa nimefikisha 28 30 sijaolewa, vipi?
Mhm. Mhm.
Unaona, sasa ile wasiwasi na nini na mambo yanakuja hivi na vile, unakuta mtoto wa kike anaweza sema mimi niko 23, 24, unaona, kwa sababu asionekane kwa yeye amepitisha miaka ya kuolewa.
Ndio. Mhm. Mhm. Ndio. Mhm. Mhm.
Na si jambo jema, ni kuonesha kwa sisi kama ambao ni wazazi wako na watoto wa kiume ndani ya manyumba, wamefikisha ile umri ambayo anafaa kuoa, tuwatafutie wake kwa haraka na upesi, tuwaoze waanze maisha.
Mhm. Mm. Mhm.
Wale watoto wa kike pia na wao mashallah, alhamdulillah, wamefikisha miaka yao na kila kitu, na wao watafutiwe waume waozwe, ikiwa ni kuendelea na mashule nini, university waendelee, inshallah, ikiwa ni kuwafungulia biashara wafunguliwe, sababu ya kuto kuwafanya wawe warongo.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini mara nyingi inatokea kwa sababu ya kuchelewa kuolewa.
Naam.
Hiyo ndio mimi naweza fikiria labda ndio changamoto kubwa zaidi
Mhm.
Mhm.
watu wanafaa kuangazia. Lakini huo mume sisi tungemadvise yeye asiingiwe na shetani haraka, akubali tu, mashallah, alhamdulillah.
Mhm.
Mimi jana mke wangu tulikuwa naye vizuri, nilikuwa nampenda na bado nitazidi kumpenda kwa sababu mimi ndio nilimuoa.
Mhm.
Mhm.
Kwa hivyo hii ID si lolote, si chochote, age is just a number, na sisi tuendelee na maisha yetu.
Mhm. Mhm.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametukadiria. Hivyo ndio ningemadvise mtoto wa kiume, inshallah aendelee na mke wake.
Naam.
Na kwa mabinti ambao wanadanganya miaka utawapa nasaha gani?
Na
Mabinti ambao wanadanganya miaka utawapa nasaha gani? Kwa sababu ni wengi na wanajiletea matatizo.
Anasema kwa mabinti ambao wanadanganya miaka unawapa nasaha gani?
ningewaambia ni vizuri kwa wasidanganye, wawe wa kweli, ushaona, kwa sababu ile ni namba tu ambayo imewekwa pale, ushafahamu.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm. Mhm. Ndio.
Haina nini maana kubwa. Unajua siku hizi sisi tumeweka ukifika 40 years hawezi kuzaa, lakini is it true?
Mm. Ah, it's not true.
Yeah, ushaona ni makadirio ambayo mwanadamu na mwili wa mwanamke ulivyo na mazingira aliyokuwa ndani, ushafahamu.
Mm. Mhm.
Lakini ili kusema age yako, lakini hata mimi nashangaa sana, why do you even go ask for age?
Mm. Mm. Kwa wanaume ambao wanauliza miaka.
Unaona? Unaanza kuuliza mtu age yake, age yake inaingia na wapi na nini?
Mm.
Na mambo ya ndoa na mambo kama hayo, ushaona?
Ndoa. Ndio. Mm.
Lakini mara nyingi mimi ningependa tu wake nini watoto wa kike mashallah, ikiwa mtu atakuuliza age yako, mwambie tu kweli.
Mm.
Akiridhika alhamdulillah, asiporidhika ni yake mwenyewe, sio?
Si riski. Mm. Ndio.
Kwa hivyo it's good to be truthful and stay ndani ya hiyo realm, na Mwenyezi Mungu atakuonyesha njia sawa sawa.
Mhm. Kweli.
Pia ndio mimi nafikiri ni sawa, ndio itakuwa ni uzuri zaidi.
Mhm.
Asante.
Wasidanganye, wasio warongo.
Okay. Okay.
Shukran, tusiwe warongo jamani, tusidanganye. Kuwa mkweli jamani.
Mhm.